Baada ya video ya mahojiano iliyosambaa mitandaoni kwa muda mrefu ikimwonyesha mzee Ramadhani Mrisho aka Mzee Makosa. Video ile ilisambaa sana ikionyesha mahojiano na mwandishi wa habari, lakini pia kilichokuwa kinazungumzwa kwenye mahojiano yale ni kuhusiana na maisha ya Mzee Makosa. Na video ile wengi walitafsiri kwa tofauti kulingana na yale maudhui yaliyokuwa kule ndani na mengi ambayo yalizungumzwa na Mzee Makosa, ikiwemo kushuka kwa maisha yake hadi kuwa fukara kupelekea hali mbaya ya maisha yake. Sasa video ile iliwagusa wengi na iliwapa simanzi watu wengi ikiwemo wasanii na watu kadha wa kadha. Sasa leo hii nyota wa muziki wa Bongo Flava, anazungumzia Diamond Platnumz, ameweza kumpa pole lakini pia kumwalika kwa mahojiano mafupi kama akiwa kama mkurugenzi wa Wasafi Media na kuweza kumkaribisha na kumpa pole ya neno, lakini pia kumshika mkono na fedha za Kitanzania shilingi milioni 10. Kama hukuweza kuyasikia mahojiano hayo ya mwandishi na mzee Ramadhani Mrisho ama mzee Makosa, video ile iligusa hisia za watu wengi kutokana na hali aliyoieleza mzee Ramadhani ya kushuka kwa maisha yake ama kufilisika. Aliweza kufilisika huku akieleza sababu kubwa ikiwa ni wema ambao alikuwa akiwafanyia watu wengi. Hivyo iliibua hisia za masikitiko kwa watu wengi na kuweza kuchangia baadhi ya vitu kwa mzee huyo ikiwemo mwanamuziki Diamond Platnumz. Nikukumbushe ubonyeze alama ya kusubscribe.